Thank you very much, Uncle. Mbaitu mwiyaseo, mwiyaseo inge. God is good and all the time. Wamejikenda wale wako hapa mkiongozwa na Waziri Mwakwere sindate. Ehe. Ndio vizo. Asante. Kwanza kabisa ningependa kuomba msamaha kwanza kwa organizers wa event wote. Nimeona Mama Susan hapa, nimeona Nzeki, wote walikuwa na baba yangu zamani hapa Kwale County, my uncle Senator Muthama, Waziri Ndambuki, Mheshimiwa Anastasia, viongozi wa Kwale County, naona Kansela Mamrezi pale, naona Mzee Element pale, mzee wangu Haraka pale. Kwa hivyo naomba msamaha kwanza kwa kuchelewa, haikuwa kupenda kwangu. Mjomba wangu ameongea mambo ya mateso. Kwa hivyo zile kesi za mateso Mwenyezi Mungu anaendelea kuziondoa moja moja, lakini kuna ingine ilikuwa leo inaendelea kusikizwa, na sisi ni watu tunaheshimu sheria na katiba. Nikasema niende kotini kwa kesi, tukaendelea na kesi mpaka saa 8:30 ndio tukapata nafasi ya kuja hapa, tukatafuta ndege, tukapata ile ndege ya Ukunda ya saa 9:45, ikafika karibu saa 11, lakini wazungu walisema better late. Mimi naheshimu sana hii jamii yetu kwa sababu nilialikwa kutoka kitambo, ni vile hii kesi singeweza kuepukana nayo. Kwa hivyo mimi naomba msamaha, munisamehe, na nadhani siku nyingine nitakuja mapema. Kwa hivyo poleni sana. Yale mengine ningependa kusema, ningependa kupongeza organizers wa hii event kwa sababu hii cultural day yetu tumeifanya ni kitu ya maana sana. Lazima tutafute unity ya watu wetu, kwa sababu sisi Wakamba watu hutuharibia jina sana. Watu husema sisi ni mawatermelon, watu husema sisi hutumiwa kugawanya kura, sisi hutumiwa watu kutafuta swing vote. Na vile my uncle hapa ameongea, mimi ningeomba tutembee, turudi hapa tena, kwanza tukae na watu wetu kwanza, tukiwa peke yetu, hata kama ni usiku. Nafikiri wakati Mheshimiwa Mwakwere tutakualika tuongee unity yetu. Tunataka tukue jamii ya kuheshimika, tusikuwe jamii ya kugawanya kura. Wale ndugu zetu kule Mount Kenya, kule Rift Valley, kule Nyanza, wao huongea na sauti moja. Wakisema ni William Ruto, inakuwa William Ruto. Wakisema ni Uhuru Kenyatta, inakuwa Uhuru Kenyatta. Sisi tukisema tunataka urais, tunaenda inafika mahali tunaitwa watermelon, tunapotea. Kwa hivyo mimi niko na imani tukiendelea kuwa na mikutano kama hii, tulete watu wetu pamoja, tupiganie haki za watu wetu. Shida na uchumi haiko kwa kabila moja, shida ya uchumi iko kila mahali Kenya. Nakumbuka hata hapa Shimba kuna wakati kunakuwa na kiangazi, kunakuwa na njaa. Kwa hivyo Mheshimiwa Chairman, going forward, ningeomba tutembelee watu wetu kila mahali, hata hapa Shimba isikuwe leo peke yake alafu tuwasahau tena. Hapa Wakamba ni wengi sana, na ningependa tuwaelimishe, tuwapee kasumba, si kasumba ile bangi, kasumba ya maneno, mjue umuhimu wa jamii kuwa na umoja katika kila jamii. Na mimi nina imani na hakika tukileta umoja mbele, tuweke Mwenyezi Mungu mbele, siku moja hii Kenya yetu itaongozwa na Mkamba pia, na tutakuwa na magavana Wakamba mpaka kwa kaunti zile zingine mahali tuko wengi.
Mimi huwa sipendi kuongea sana siasa ya ukabila, sababu mimi napenda kabila yangu, lakini pia sisi twa deserve kupata kiti ya urais.
Kweli.
Pia sisi twa deserve, sababu hapa Kwale tuko wengi kuwa na gavana wa Kwale na wabunge hapa Kwale. Na nilifurahia sana Mombasa, sababu wakati nilijaribu kusimama niliona watu wetu wa nyumbani Wakamba wengi walisimama nyuma yangu na hawakutaka kusikia siasa ama lugha ya mtu mwingine. Na wale jamaa walipoona kiti ya Mombasa inaweza enda, wakarudi mahakamani kufanya ukora wao, hapo wakaponea. Lakini mimi nitasupport, na sisemi naongea Mheshimiwa Mwakwere siasa ya ukabila, najaribu kuelimisha watu wetu. Mimi nitasupport Mkamba yoyote yule atakuwa na uwezo wa kusimama kiti chochote kile, sana sana huku Kwale, Mombasa, sehemu zile si zetu. Kwa hivyo nawaomba, tutarudi tena, tuendelee kuhubiri amani na umoja mpaka tuheshimike na tutambulike. Kwa hayo machache, asanteni sana, poleni sana tena kwa kuchelewa. Tutarudi tena siku nyingine. Mwenyezi Mungu awabariki nyote.